Sharhu shuruti salati wa arkaniha wa wajibatiha. Na darsa iliyomalizika tuliangalia shurut, na leo tunaingia katika arkanu salati, nguzo za swala. Qauluhu, kauli yake tunza kitabu arkanu salati 14, na nguzo za swala ni 14. Alqiyamu ma alqudrati, kisimamo pamoja na uwezo. Wa takbiratul ihram, na takbiratul ihram. Wa qira'atul fatiha, na kusoma suratul Fatiha. Warukuu, na kurukuu. Warrafu minhu, na kunyanyuka kutoka katika hiyo rukuu pia ni nguzo. Wasujudu ala al-a'dha'i sab'a, na kusujudu juu ya viungo saba pia ni nguzo. Wal-i'tidalu minhu, na kuitadili kwa maana kutoka katika rukuu kuja katika itidali, hiyo moja. Lakini vile vile kuitadili kutoka katika sijida kuja katika kikao pale pia ni nguzo. Waljilsatu baina sijidataini, na kikao baina ya sijida mbili pia ni nguzo. Watumaninatu fi jamii al-arkan, na kutulizana katika nguzo zote pia jambo la kutulizana ni nguzo. Watartib, na kufanya kwa mpangilio. Watashahudu al-akhir, na tahiyatu ya mwisho. Waljulusu lahu, na kikao kwa ajili ya hiyo atahiyatu. Wassalatu ala nabii, na sala ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho pia ni nguzo. Wataslimatani, na salamu mbili. Ruknu shay'i fi lugha, anaanza kueleza shekhe ruknu shay'i, nguzo ya kitu katika lugha. Janibuhu alaqwa, ni ule upande wake ambao wenye nguvu kubwa sana, ndio unaitwa yani ruknu. Sehemu ambayo unaona kwamba ina nguvu zaidi, basi hiyo ndio nguzo au ndio mwega wa hicho kitu chenyewe. Wasalatu fi lugha, na swala kilugha, adduau ni dua. Kwa hiyo swala kilugha maana yake ni nini? Maana yake ni dua, na dua inafahamika kwamba ni mtu kupeleka maombi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika Qur'ani, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, yani nawaombee dua, kwa hakika dua zako kwa wao ndio utulivu wakati atakapokuwa wanatoa nini, wanatoa zaka. Wa fi shar'i, na katika sheria, aqwalun ni kauli, wa af'alun na vitendo, makhsusatun vilivyokuwa maalum khususia, mufattahat asema muftatahatu bitakbir, ambavyo ni vyenye kufunguliwa kwa takbir, wa mukhtatamatu bitaslim, na vyenye kufungwa kwa nini? Kwa taslim, kwa salamu. Kwa hiyo kauli ambazo zinafunguliwa kwa takbir na vitendo ambavyo vinafunguliwa kwa takbir, nayo ni takbiratul ihram, na vinafungwa kwa salamu. Na mtu anapoingia katika swala anahesabika kwamba ameifungua swala. Kiswahili ameifungua swala ndio lugha sahihi. Kwa maana mtu kaingia katika swala, sio paambio kwamba kashafunga swala huyo usimzungumzishe. Paambio kwamba huyu kafungua swala usimzungumzishe, kwa sababu swala inafunguliwa kwa takbiratul ihram. Kwa ile mtu akisema Allahu akbar, kishasema takbiratul ihram, huyu kafungua swala, huyu kaingia ndani ya swala. Lakini lugha ya Kiswahili watu kama iko kinyume nyume imebadilisha, kashafunga swala usimzungumzishe. Sasa mtu akifunga swala ndio inafaa kufanya nini? Kuzungumzishwa, kwa sababu swala inafungwa kwa nini? Kwa salamu. Ile akisema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, swala ndio kaifunga huyo, simefahamu. Kwa hiyo kafunga swala, basi nataka nikazungumze naye.
Onekana wewe ndio unaleta mambo kinyume, sio? Kashafunga swala, ndio nitakazungumza naye sasa. Watu wanakuona wewe ndio unaleta mambo kinyume, kumbe wewe ndio uko sahihi yani. Simeelewa? Wewe ndio uko sahihi kwamba huyu kafunga swala, kwa maana swala kashaifunga tayari shamalizika. Lakini huyu kafungua swala. Kwa hiyo kafungua swala ndio imekuwa kinyume chake sasa. Maana akafungua swala basi naweza kafungua swala ndio naweza kumzungumzisha. Kumbe ndio haifai kumzungumzisha sababu ndio kaingia ndani ya swala. Lakini kama mtu akionekana kwamba kaachia mikono akafungua swala, ila anaswali kwa kufungua swala, kuachia mikono, sio? Kwa sababu wao Waswahili wanahesabu kwamba hivi tukiweka mikono hivi ndio kafunga swala. Umefahamu? Na ndio sunna na ndio sawa, lakini kwamba sio sahihi hayo madai ambao wanakwenda nayo Waswahili. Kwa hiyo mtu ambaye anafungamana na elimu, anafungamana na taaluma, yeye anatakana abadilike, atende na zile mila na ada ambazo alikuwa amewasikia wazee wake wakiwa wanazungumza na yeye ndo akarisi vile vile. Kwa sababu elimu haimuongozi vile. Umefahamu? Elimu inamuongoza kinyume na vile, na mfano hayo maneno yako mengi hivyo Waswahili wanatumia vibaya. Mfano hayo si kusema si kama hapo sehemu nyingine msalani. Si kusema hapa msalani. Sasa mfano wa maneno kama hayo, sasa msalani kielezi ambao sehemu inatekelezwa sala, ambapo nyewe mnatumia wapi? Chooni. Sasa sio sahihi kwa sababu lugha haikubali hivyo. Sasa wewe mtu ambaye unafungamana na elimu na kama darasani, basi unakwenda kinyume na ile elimu. Maanake tunaficha ukali wa maneno. Si unakuwa ushaficha. Ukisema chooni, chooni ndio shaficha ukali wa maneno hapo. Kwa sababu asili ilikuwa itwe mavini na mikojoni. Simefahamu? Lakini ukisema chooni ndio shaficha ukali wa maneno. Simefahamu? Yaani ile kusema anakwenda chooni ndio shaficha ukali wa maneno. Huwezi ukasema kwamba anakwenda mavini na mikojoni, kwa sababu ndio utakuwa hujaficha ukali wa maneno. Lakini ukisema chooni ushaficha ukali wa maneno. Kwa hiyo msalani sio kule, kwa sababu Kiswahili fasaha, sala ni sala. Sana katika swala vile vile mtu akiingia katika swala hapaambiwi kwamba amefunga swala, panaambiwa kwamba amefanya nini? Ameifungua swala. Na akitoa salamu ndio huyo anaambiwa kwamba amefanya nini? Ameifunga swala. Naam. Kwa hiyo anasema kwamba muftatahatu bitakbir, kauli hizo na vitendo hivyo vinafunguliwa kwa takbir. Mukhtatamatu bitaslim, na panafungwa kwa nini? Kwa salamu. Wa arkanu salati, na nguzo za swala, min ajzaiha, ni katika sehemu zake hiyo swala. Sema arkanu salati, na nguzo za swala, min ajzaiha, ni katika sehemu zake hiyo swala. Walfarqu baina sharti warukni, na tofauti iliyokuwepo baina ya sharti na nguzo, anna rukna shay'i, kwamba nguzo ya kitu juz'un minhu, ni sehemu ya hicho kitu kingine, dakhilun fihi, inakuwa ni sehemu ambayo iko ndani. Nimefahamu? Nguzo inakuwa ni sehemu ya kitu ambacho kinakuwa kiko ndani, ndio inaitwa nguzo. Nafahamu? Wa amma shartu, na amma sharti falaysa min ajzaihi, sio katika nguzo zake, kwa maana sio katika sehemu zake, bal huwa imma mutaqaddamun alayhi, bali inakuwa ni kitu ambacho kwa kimetangulizwa juu yake, wa musahibu lahu, na kinasuhudiana, katahara, kama vile tahara, au musahibu lahu, au kinasuhudiana kalistiqbali alqibla, kama jambo la kuelekea kibla, kwa sababu wewe ukisimama pale katika swala, yani unakuwa unaelekea kibla. Sasa kitabu kile cha babu majaa, babu majaa ambacho nilikwambia nakifanyia nini? Nakifanyia sherehe. Na nacho mle kwenye mkoba, sio kwamba labda kiko mbali, lakini ndio nakiandika. Sasa yule mtunzi wa kitabu yule katika furudhul wudhui, furudhul wudhui alizoziweka, shurutul wudhui kwanza, sharti za udhu. Sharti za udhu amezichelewesha, akaleta furudhul wudhui kwanza. Umefahamu? Na kilichokuwa kinatakikana zaidi kwanza shurutu ndio zitangulie, akisha ndio zifuate nini? Zifuate furudhu.
Umefahamu? Lakini yeye amezileta furudhu, akishakazileta shurutu, kwa maana ni jambo ambalo si la sawa kielimu, haitakani iwe hivyo. Akaisha kingine ambacho alikuwa amekifanya kwamba zile furudhu ludhui akaweka fardhi ya mwanzo ni nini? An-niyya, ni nia. Wakati nia nini? Nia ni sharti min shuruti sihhati al-ibada. Nia ni sharti miongoni mwa sharti za kusihi ibada. Ibada yoyote, kwa maana ibada unajua wewe, sharti yake lazima ipatikane nia kwanza, na nia inakuwa nje ya kitu. Simefahamu? Kwa hiyo yeye akasema kwamba miongoni mwa furudhu ludhui, fardhi za udhu ya kwanza ni nia. Simefahamu? Ambalo ni kosa, jambo ambalo kwa sila sawa. Simefahamu? Bali fardhi ya mwanzo ya udhu ni ghaslul wajhi, ambaye yeye amefanya kwamba ni fardhi ya ngapi itakuwa kwa kwake? Ya pili, kwa sababu mwanzo amesema nia, wakati nia sio fardhi, nia ni sharti. Sawa ikiwa katika udhu, sawa ikiwa katika swala, sawa ikiwa katika kingine chochote kile. Naam. Qauluhu, kauli yake, arruknu alawwal, nguzo ya mwanzo, alqiyamu ma alqudra, kisimamo pamoja na uwezo. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati, hifadhini kwa maana zidhibitini na zichungeni swala. Wassalatu alwusta, na swala ya kati na kati, ambayo wafasirina wametafsiri kwamba ni salatu al-asr, swala ya alasiri, ndio salatu alwusta, swala ya kati na kati, ambayo hiyo watu wengi huwa wako katika mishughuliko hii na ile, wanashughulishwa katika mishughuliko hii na ile. Kwa hiyo inapelekea pahala kwamba watu hawadumu kuiswali swala hiyo katika wakati wake. Na hii swala wakati wake ni kutoka, inaanza wakati ambapo ilipotoka swala ya dhuhuri. Ukisikia adhana tu wewe ya kuingia alasiri, ndio unaanza pale muda wa alasiri, na kumalizika kwake jua linapopiga umanjano, jua linapopiga nini? Umanjano, ndiyo inamalizika swala ya alasiri. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams, hakuna swala baada ya alasiri mpaka jua lizame. Wengi wa watu wamefahamu makosa hadithi ile, wao wamefahamu kwamba hakuna swala baada ya alasiri, maana yake baada ya kumalizika jamaa ya alasiri. Simefahamu? Wamefahamu kwamba hakuna swala baada ya alasiri baada ya kumalizika jamaa ya nini? Ya alasiri. Sasa huu ni ufahamu ambao ulikuwa rongi, ni ufahamu ambao ulikuwa sio sawa, ni ufahamu ambao ulikuwa mbali sana na usawa. Na ndio maana ukienda katika baadhi ya misikiti utaikuta kwamba zinapokusanyika swala ya faradhi ya alasiri na swala ya jeneza, basi utakuta wao wanaitanguliza kwanza swala ya maiti, wanaitanguliza swala ya maiti, wakati swala ya maiti faradhi kifaya na swala ya alasiri ni faradhi ain. Na zinapokusanyika faradhi ain na faradhi kifaya, yuqaddamu faradhi ain ala faradhi kifaya, inatangulizwa kwanza faradhi aini, kisha ndio inafuata faradhi nini? Faradhi kifaya. Lakini wao wanaitanguliza faradhi kifaya. Ukiuliza kwa nini mwafanya hivyo? Maana yake hakuna swala baada ya alasiri. Sasa kuna swala baada ya alasiri, baada ya alasiri ipi unakusudia wewe, kwamba baada ya kumalizika jamaa ya alasiri au kumalizika muda wa alasiri? Na muda wa alasiri unamalizika muda gani? Nimefahamu? Sasa unakuta watu wanakwenda kombo katika jambo hili. Kwa hiyo kilichokuwa kinakusudiwa maana yake hakuna swala baada ya alasiri, maana yake kwamba unapomalizika swala ya alasiri. Na hadithi nyingine imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tusallu ba'da al-asri illa wash-shamsu murtafi'a bayda, yani murtafi'atan bayda, msiswali nyinyi baada ya alasiri isipokuwa muswali hali ya kuwa jua limenyanyuka tena liko jeupe, halijapiga manjano, yani muswali. Maanake alikuwa anaonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam ule muda wa swala alasiri, sababu la salata baada al-asri hatta taghruba shamsu, maanake jua likishakumalizika, yani jua likishapiga manjano pale, muda alasiri umemalizika, na takriban kama saa 11 na robo hivi, 11 na nusu. Sasa watu wanapomaliza alasiri kweli 11 na robo, 11 na nusu imefika? Haijafika kabisa. Simefahamu? Haijafika kabisa.
Watu wamekwenda kombo kabisa katika upande huo. Kwa hiyo isije pahala na hususan katika misikiti kama hii panasomesha darsa, panasomesha taaluma, tena mkaanza kubabaika, imeletwa jeneza la asiri, kisha akasema tusalieni la jeneza kwanza. Hapana, yekeni kule nyuma. Simefahamu? Swalini la asiri, kisha kama kuna watu wanaswali sunna, kwa sababu ipo sunna ya baadia la asiri ambayo Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ba'da al-asr rak'atayn, alikuwa akiswali rakaa mbili. Katika baadhi ya riwaya imekuja kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadau rak'atayn ba'da al-asr wa rak'atayn qabla al-fajr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi rakaa mbili kabla baada ya alasiri na rakaa mbili baada ya nini, kabla ya alfajiri, ambazo rakaa mbili kabla alfajiri zina fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora kuliko dunia na kila kilichomo, rakaa mbili kabla ya alfajiri. Kama kuna watu wanaswali sunna baadaye tena wataswali, lakini alhasil nataka kuzungumza kwamba pasije pakatokezea kwamba imetokezea alasiri akisha ikaleta swala jeneza, akisha watu wakasema kwamba itangulize swala ya jeneza kuliko swala ya alasiri, itakuwa msikiti hakuna darsa. Na misikiti iliyokuwa ina darsa ndio utaikuta inafanya hivyo, lakini misikiti ambayo ilikuwa panaendeshwa darsa inakwenda kitaaluma, haiendi ovyo ovyo. Naam, kwa hiyo mfahamu kwamba muda alasiri unamalizika jua linapopiga manjano. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni nyote kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea. Allah anaeleza hayo katika sura Al-Baqara aya nambari 238. Yajibu fi salati al-fardh, ni wajibu katika sala faradhi an yusalli al-mar'u qa'iman, kusali mtu hali ya kuwa amesimama. Idha kana qadiran ala alqiyam, itakapokuwa kwamba yeye ana uwezo wa kusimama. Wa man salla jalisan, na yoyote ambaye atakayesali hali ya kuwa amekaa kitako, maa qudratihi alayhi, pamoja na uwezo uliokuwepo juu yake, kwa maana pamoja na kuweza kwake juu yake kusimama hali ya kuwa amesimama, lam tasihu salatuhu, afahamu kwamba sala yake haitosihi. Ikiwa yeye anao uwezo wa kusimama lakini akaamua akae kitako katika sala ya faradhi, sala yake haitosihi. Wayadullu lidhalika, anajulisha kwa ajili ya jambo hilo hadithu Imran ibn Husayn, hadithi ya Imran ibn Husayn anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema kumwambia yeye, kwa sababu alimkuta kwamba anasali hali ya kuwa amekaa juu ya mto, akamwambia salli qa'iman, na akauchukua ule mtu akautupilia mbali. Na huyu alikuwa na bawasili, yani huyu alikuwa na bawasili au bawasili ambaye ilikuwa ikimsumbua, kwa hiyo alikuwa hawezi kukaa, ikawa inamsumbua. Mtume akauchukua ule mtu akautupia mbali, akamwambia salli qa'iman, swali hali ya kuwa umesimama, ikiwa na uwezo wa kusimama. Fa in lam tastati', basi ikiwa huwezi, fasalli faqaidan, basi swali hali ya kuwa umekaa kitako. Kwa maana swali hali ya kuwa umesimama, na ikiwa huwezi swali faqaidan, basi swali hali ya kuwa umekaa kitako. Fa in lam tastati' ala fa ala jambi, basi ikiwa huwezi swali hali ya kuwa umelalia ubavu. Simefahamu? Swali hali ya kuwa umelalia nini? Ubavu. Na ubavu hapo wa kulia, na ikiwa mtu hawezi ubavu wa kulia basi ubavu wa kushoto, na ikiwa hawezi ubavu wa kushoto atalalia ubavu wowote ule atakavyo vyote. Alhasil, ikiwa akili inafanya kazi ataswali kwa namna ambavyo yeye atakavyoweza, lakini aswali kwa sababu akili yake iko nzima. Watu wako vitani, wameambiwa lazima waswali, wanaenda kupigana vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wameambiwa huko vitani, ikifika muda wa swala waswali. Leo mtu hakuna vita, mzima wa afya, vipi tena anaonekana kwamba yeye haswali? Mtihani na ni msiba mkubwa kabisa. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari, nambari ya hadithi 1117. Ama fi salati nafila, ama kuhusiana na sala ya sunna, fayajuzu an yusalliaha, basi inajuzu kuiswali swala hiyo ya sunna, wa huwa jalisun, na hali ya kuwa yeye amekaa kitako.
Wa ajruhu, lakini elewe sio kwamba inajuzu tu akesha kwamba akaona kwamba labda atapata ujira sawa sana mtu ambaye alikuwa amesimama, aelewe. Wa ajruhu, na ujira wake, ala nisfi, ujira wake itakuwa ni nusu. Ujira wake itakuwa ni nini? Nusu min ajri qa'im, kutoka na ujira yule ambaye alikuwa amesimama. Ujira wake yule ambaye alikuwa amekaa kitako ameswali sunna ni nusu ya ujira ya yule ambaye alikuwa amesimama. Sasa mtu ambaye alikuwa na akili timamu hatukubali yeye aswali hali ya kuwa amefanya amekaa kitako, hali ya kuwa na uwezo wa kusimama, atajilazimisha kwa vyovyote aswali hali ya kuwa amefanya amesimama. Wengine wanaonekana swala za faradhi wanaswali hali ya kuwa amesimama, anajilazimisha, alhamdulillah. Swala ya sunna utamkuta kwamba anakaa, labda hali itakuwa imemzidi, lakini kwamba kama ana uwezo wa kusimama bora asimame ili apate ujira. Wewe ushaambiwa kwamba ukifanya jambo fulani unapata milioni 50, lakini kuna njia yake mbadala. Ukifanya katika njia hii utapata milioni 25. Na uwezo wa kufanya ile kupata milioni 50 uko nao. Utafanya hivi? Utafanya milioni 50, sio? Upate milioni 50. Lakini sasa si kwa sababu watu ujira hawauoni wa malipo ya thawabu, ndio kwamba utakuta anatembea. Yaani mtu unakuta si sasa hilo. Ukishaambia inafaa kuswali aliyakuwa umekaa kitako swala sunna, basi utamkuta yeye tena amezembea swala za sunna zote, utamkuta ameswali aliyakuwa amekaa kitako. Umeelewa? Sasa hilo jambo si la sawa, hilo jambo si la sawa. Wal afdal, na ilikuwa bora, an yusalliha qa'iman, kuisali hali ya kuwa amesimama, liyahsula al-ajra kamila, ili aupate ule ujira kamilifu. Lihadithi Abdullah, dalili hayo ni hadithi Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma fi dhalika, kutaja muhimu hadithi ambayo akhrajahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Kenda katika sahihi Muslim utakuta hadithi nambari 735. Wa in lam yastati'u al-marid, na ikiwa mgonjwa hawezi, hakuweza, ayusalli qa'iman, kusali hali ya kuwa amesimama, fa'ala al-fardhi wan-nafli jalisan, fasalla al-fardha wan-nafla jalisan, basi akaswali mgonjwa huyo sala fardhi wanafla, na akaswali sala ya sunna jalisan, hali ya kuwa amekaa kitako, hawezi kabisa kwamba kuswali hali ya kuwa amesimama. Sasa akaswali hali ya kuwa amekaa kitako, je, ujira wake utakuwa ni nusu? Falahu ajrun kamilan, mtu huyo ana ujira ambao uliokuwa kamilifu. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Abi Musa, katika hadithi Abi Musa radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha maridha al-abdu, atakapopatwa na ugonjwa mtu, kwa maana atakapoumwa mja, au safara, au akasafiri yeye, kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha, kutiba lahu, panaandikwa kwake yeye, mithlu ma kana ya'malu, mfano yale ambayo kwa yeye akiyafanya, muqiman sahiha, hali ya kuwa ni mkaazi tena ni mzima. Sahiha maanake ni mzima kiwiliwili. Kwa hiyo dalili kutosha hiyo kwamba msafiri kule safarini anakosali hali ya kuwa amepunguza, ujira wake ni sawa sawa na yule ambaye anasali katika mtaa wake. Nimeelewa? Sasa kuna baadhi ya watu wanaona kama mtu anafanya jambo la makosa hivi, yeye yuko safarini anaambiwa swali, punguza, kusanya. Mimi nasubiri mpaka muda uingie. Kama mmoja aliambiwa hivyo, anatoka zake sijui maeneo gani, anakuja zake Kariakoo, Dar es Salaam, anatoka zake sijui kama Ubungo ndani huko, anakuja zake huko, lakini msafiri kwao ni huku Unguja. Akaambiwa swali kabisa, nasubiri muda mimi. Magari hayo mafoleni, la asiri na magharibi yake na adhuhuri yake zote zimemfikia kwenye gari. Simefahamu? Adhuhuri, magharibi zote zimemfikia kwenye gari na alasiri yake. Sasa adhuhuri gari ilikuwa imesimama, akaambiwa swali kabisa, akaambia takwenda kuswali huku mbele, akidhania kwamba yani zile za kawaida kwamba zitamfikisha Atafika pale ataswali ya dhuhuri katika muda wake na alasiri. Sasa matokeo yake na magharibi kaingia na isha kaingia, bado gari haijafanya haijasimama. Uislamu umeweka wepesi, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Sheria akiweka ujue anawatakia waja wake wepesi. Wewe ni msafiri, umesafiri, umeenda sehemu, na safari sio kwamba lazima uwe umesafiri umepanda boti au ndege. Baadhi ya watu wanafahamu hivyo. Kwa mfano wewe unakaa Mwembe Makumbi pale, au unakaa Mikunguni, ukatoka zako hapo kwenda zako Makunduchi, au ukatoka zako hapo kwenda zako wapi, kwenda zako Mtende, ukatoka hapo kwenda zako shamba za wilaya kati huko ndani huko Uroa, sio wapi, Uroa ipo wilaya kati, sio? Au ipo kaskazini huko kusini, wilaya kati, sio? Sasa ukienda huko ukifika huko wewe ni msafiri, waruhusika kuchanganya swala. Nimeelewa? Waruhusika kufanya nini? Kuchanganya swala. Dhuhuri kwa swala rakaa mbili ukatoa salamu, kisha ukanyanyuka hapo hapo kwa swala asiri rakaa mbili ukatoa salamu. Na kama magharibi pia imekufikia huko huko ukaswali magharibi rakaa tatu, kisha baada ya hapo ukasimama ukaswali rakaa mbili za nini? Za isha. Kwa hiyo tena wafafirika zako wewe ukirudi zako mjini uswali tena. Tumefahamu? Yaani Allah anatakia waja wake wepesi. Sasa mtu mwingine sasa unaona kama kinyume nyume hivi. Sasa ni shetani tu ankuchezea. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapatapo yeye safarini kuwa akaswali kamilifu. Hajapatapo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaani mtume wako yeye hajapatapo, ambaye ndio mchaji kushinda wote viumbe. Au yupo mtu ambaye anamshinda kwa uchaji, kwa ucha Mungu kumshinda mtume? Hakuna. Sasa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapatapo akiwa safarini kuchanganya, yani sio kuchanganya, yani kuswali kamilifu, kuswali rakaa nne akazikamilisha, hajapatapo. Sasa na wewe ukiwa safarini punguza, ndio wepesi huo ambao Allah aliuweka. Kwa hiyo Mtume sasa anasema idha maridha al-abdu, atakapoumwa mja au safara au akasafiri, kutiba lahu mithla ma kana ya'malu, huandikiwa yeye mfano yale ambayo alikuwa akiyafanya, muqiman sahiha, hali ya kuwa ni mkaazi tena ni mzima wa afya. Hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi ya Muslim al-Imam Bukhari. Qauluhu, kauli yake athani ya pili, takbiratul ihram, nguzo ya pili ni takbiratul ihram. Wadalilu hadithu, na dalili ni hadithi nasema tahrimuha takbir, uharamu wake swala ni takbiratul ihram. Kwa maana mtu akisema Allahu akbar, kashaingia ndani ya swala, kashaifungua swala, basi ni haramu yote yaliyokuwa nje ya swala, yote ni haramu yaliyokuwa nje ya nini? Nje ya swala. Hapo haifai kuzungumzishwa, haifai yeye kurejesha majibu, haifai. Wa tahliluha at-taslim, na uhalali wake ni salamu. Kwa maana mtu akishatoa salamu basi unafaa kumzungumzisha na yeye kuzungumza mazungumzo mengine. Takbiratul ihram, takbiratul ihram awwalu takbirati salah, ndio takbira ya mwanzo katika zile takbira za swala. Takbira ya mwanzo ya swala ya kuhirimia ni hiyo takbiratul ihram katika zile takbira za swala. Wa hiya fi salati, nayo hiyo takbiratul ihram katika swala, kal ihram fil hajj, ni kama kuhirimia katika hija, wal umra, na katika umra. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, sumiyat takbiratul ihram, imeitwa takbiratul ihram li'annahu yahrum ala almusalli, kwa sababu ni haram juu ya mwenye kuswali. Pia unaweza ukaitia kwa shadda, yuharrim, inaharamisha ala almusalli, juu ya mwenye kuswali, au vile tulivyosoma mwanzo kwamba ni haram juu ya mwenye kuswali idha dakhala fi salati, atakapoingia katika swala yake, bihadhihi takbira, na takbira hii, umurun kanat halalan, ni haramu mambo ambayo yalikuwa ni halali lahu, kwake yeye, kabla dhalika, kabla hapo, kalakli, kama vile kula haifai. Akishatoa takbiratul ihram kaingia katika swala, ni haramu kwake yeye kula, washurbi, na kunywa, walkalam, na mazungumzo, maneno ni haram, wa ghairu dhalika, na mengineyo.
Ni haram, haifai kuyazungumza. Kuna baadhi ya watu sijui kwa sababu watu uzima au vipi. Kuna bibi mmoja ameshafariki, Allah mrehemu na msamehe dhambi zake. Bibi huyu yeye alikuwa anaposwali basi mwambia kabla hajaswali, anamwambia mtumishi wake, kwa sababu alikuwa ni bibi wa Kiarabu, Waarabu wa zamani. Kwa hiyo mwambia mtumishi wake kwamba ashughulikie chakula jikoni. Kwa hiyo ndani ya swala baadaye anamwambia na chumvi nimesahau utatia huko. Simefahamu? Najitahidi Allah, najitahidi kwamba visije vikaungua kama vijana. Yumo ndani ya swala, yaani anamwambia nani? Mtumishi wake hivi. Kwa ni jambo ambalo kwa kila sawa. Ni jambo ambalo lilikuwa halifai kulifanya. Naam. Hata ikiwa kwa pengine labda madhehebu yao baadhi yanaruhusu hivyo, lakini jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo la batil. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hii ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tahrimuha atakbir, uharamu wake hiyo sala ni takbir, wa tahliluha ataslim, na uhalali wake ni mtu kutoa salamu. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu an Ali radhiyallahu anhu. Hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi na wengineo kutokana na hadithi ya Ali bin Abi Talib. Waqala, na akasema katika nambari ya tatu hadithi, hadha alhadithu asahu shay'un fi hadha albab, hadithi hii ndio ambayo ilikuwa mesihi katika jambo ambalo kwa limesihi zaidi katika mlango huu, wa ahsan, na nzuri zaidi. Wanzur, na angalia katika Irwa al-Ghalil, angalia katika Irwa al-Ghalil nambari ya hadithi 301. Qauluhu, na kauli yake, wa baadaha istiftah, na baada ya hapo atasoma dua kufungulia swala, wa huwa sunna, nayo ni sunna dua ya kufungulia swala. Kwa maana baada ya hapo ataleta dua ya kufungulia swala, dua ulistiftahi, dua ya kufungulia swala. Kaulu, kauli atasema subhanaka, utakatifu ni wako, Allahumma, ewe Allah, wa bihamdika, na kwa kushukuru wewe, wa tabaraka smuka, na limetukuka jina lako, wa taala jadduka, na umetukuka utukufu wako, wala ilaha ghairuka, wala hakuna mwabudiwa wa haki mwingine asiyekuwa wewe. Wa maana subhanaka ay unazzihuka, na kutakasa wewe, atanziha allaiq, utakaso ambao unaendana bijalalika, na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihamdika ay thanaan alayka, sifa ziko juu yako, kwa maana wewe Allah ndio ambaye unastahili kusifiwa. Wa tabaraka ismuka ay albaraka tanalu au tunalu bidhikrika, baraka zinapatikana kwa kule kukutaja wewe. Tumefahamu, baraka zinapatikana kwa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anatakana amtaje Allah sana. Fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi na mimi nitakutajeni. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, Allah anasema hivi, kwa kumtaja Allah nyoyo ndiyo zinatulizana, na ni jambo ambalo lilokuwa kubwa sana. Shetani jambo hili halipendi kabisa, waona waja wamekaa wanamtaja Allah. Sawa, ikiwa wanamtaja Allah, mtu amekaa anamtaja Allah, ima wamekaa darasani wanasoma, shetani anakubali, atafanya mbinu zake zote, ima kumchezea mwalimu asije darasani, au atawachezea wanafunzi wasije darasani, lakini atafanya tu mbinu zake. Sasa mwalimu anatakana ajitambue, ajielewe kwamba ile jambo shetani halipendi, na wanafunzi na wao wanatakana wajitambue, wajielewe kwamba ile jambo shetani halipendi. Kwa hiyo tupambane darasani, tuhudhurie. Kadhalika vile vile una adhkari zako za asubuhi na jioni, basi shetani vile vile akubali, atakuandama tu, akuachishe usiwe ni mwenye kuzileta zile adhkari. Na hii ndiyo kazi shetani anaifanya. Ndio maana Allah akasema katika Qur'an, istahwadha alaihim ash-shaytan faansahum dhikra Allah, shetani amewatawalia viumbe na akawasahaulisha jambo la kumtaja Allah, kumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kazi shetani anaifanya sabahan wa masaa, lailan wa nahara, asubuhi na jioni, mchana na usiku. Shetani huwa anaifanya kazi hiyo ya kuwasahaulisha viumbe jambo la kumtaja Allah jalla jalalu. Sana wewe unatakana ujitambue, ujielewe kwamba shetani mimi bana hataki nihudhurie katika majalisi alkhair, majlisi zile za khair. Na ukiona kwamba una uvivu uvivu, basi fahamu kwamba wewe ni shetani anakuletea uvivu, usihudhurie katika vikao vya khair, na anakuchezea ili uwe mbali na mambo haya. Naam.
Kwa hiyo baraka inapatikana kwa kutaja wewe. Wataala jadduka, ay jallat azamatuka, umekuwa ni mkubwa na mtukufu ule ukubwa wako, kwa maana ni mtukufu ule ukubwa wako na utukufu wako. Wala ilaha ghairuka, wala hakuna mola pasipo wake isipokuwa wewe. Ay la maabuda, hakuna muabudiwa wa haki fil ardhi, katika ardhi, wala fi samai, wala katika mbingu, bihaqi siwaka ya Allah, kwa haki isipokuwa ni wewe Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo maana yake ukiwa unasoma dua hiyo unamtakasa Allah, kumtakasa kuliko kukubwa kabisa. Na dua za kufungulia sala zimekuja nyingi sana, dua za kufungulia sala zimekuja nyingi. Mwingine anaweza kusema kwa pengine alofundishwa hii sio hii ambayo tumesoma. Mbona sasa hii sio ile ambayo ndio kwa mimi nimefundishwa? Nimefahamu, sijui ipi uliofundishwa, lakini ikiwa ndio, ziko aina nyingi. Sababu wengine utasikia wanasoma vitu ambavyo havipo kabisa. Mmoja yeye anasema amefundishwa dua hiyo ya kulala si mchezo. Hiyo dua ukisoma hiyo basi unaona vitu tu kadha na hivi na hivi. Dua gani ulifundishwa wewe? Abu Tausi. Abu Tausi sina zile herufi zile katika juzuu ya Amma. Kwa hiyo hii Abu Tausi ndo dua alifundishwa. Sasa ile dua jamani, sio dua ile. Abu Tausi sio dua. Juzuu zile kawaida tu Bagdadia. Yaani ukifungua kule nyuma kuna Abu Tausi. Akisha vipi nenda? Sio yai. Watu walikuwa wanaimba zamani. Sura yako nini Abu Tausi? Yaani wanaipenda watoto hiyo kwa sababu ndani yake kuna tausi. Kwa hiyo anapenda ni sura yako hivi Abu Tausi. Umefahamu? Sasa akaulizwa, dua gani ambayo labda unaota wewe ndoto, unaota madoto mazuri mazuri, madoto kadha kadha. Dua gani? Abu Tausi. Hapana. Shetani tu anamchezea mimi. Umefahamu? Anakamchezea. Kama vile ambavyo yule ambaye alikuwa yeye amekwenda kwa mtu kila siku akilala yeye anaota ajali. Kila siku akilala anaota nini? Ajali. Kwa hiyo kenda kwa mtu ndo anahesabika kwamba mganga. Simefahamu? Sio mganga, ni mtu mzushi tu na ni watu ambaye walikuwa nini. Kwa hiyo kenda akamwelezea pale, akamwandikia kitu. Akakifunga kwa nyuzi vizuri hapo. Akamwambia hichi nenda kakiweke katika mtu lalia. Usifungue, lalia hicho kitu. Kwa hiyo akalalia. Siku ya mwanzo akalala, akaona vile ajali hajaota. Sababu kila kilala anaona magari tu yanamgonga, buu, ajali. Ya kelele akamamka. Nimefahamu? Kwa hiyo siku ya mwanzo akaweka, hakuona ile ajali, kalala buheri mstarehe mpaka asubuhi. Sala. Hiyo mganga huyu kiboko. Siku ya pili vile vile hakuona ajali. Siku ya tatu hakuona ajali, akaona kwani sasa huyu humu ndani kaandika nini, dua gani nzito kaandika ambayo ilisababisha mpaka ajali ikamesoti tena. Ya kufungua karatasi, kumbe akaandika chochote, kaandika no entry. No entry, tumefahamu? Yaani kaandika tu no entry, manake gari haziruhusiki tena kupita. Kaandika no entry. Sasa no entry maana gari haziruhusiki, kama gari zilikuwa zinakuja zinapita zinakuja busa, sasa imeandikwa no entry, hamna kuruhusa kupita, ndio gari hazipiti tena. Sasa mnajua ni nini ambacho kilichokuwa kimepelekea mpaka yule akawa kwamba sasa kweli hauti tena? Ni itikadi. Nimefahamu? Ni itikadi, sio kwamba ile tukio labda la kimasara, imetokezea kweli. Ni itikadi, kwa sababu wale waganga ni wazushi, hawana kitu chochote cha maana, lakini kwamba anacheza na ile itikadi yake yule mtu. Simefahamu? Baadhi ya kafiri mtu anaumwa au kwamba haumwi ile nini, lakini kwamba ile akipata kitu kidogo tukafika hospitali. Hospitali kumbe wanajua kwamba huyu haumwi, ni wahaka wake tu. Unaweza kula bomba likatiwa maji tu ya kawaida, akatoa nalo, okay, anaona kwamba kasatibiwa. Simefahamu? Kumbe maji tu ya kawaida, wala sio dawa.
Wanajua kwamba huyu haumwi, lakini leo akaache tuna nini, akaona kwamba tuchukue bomba nini, basi sasa kaja hapa daktari wangu kanipiga sindano moja, hiyo sindano dawa gani? Kumbe ni maji tu. Umefahamu? Na maji wana njia zao za kupitisha, kwa sababu mtu pia anatoa drip, kwa hiyo ana njia zao anapitisha tu maji. Sasa ndio hivi yani. Na baadhi ya watu akionana tu na mgonjwa basi na daktari kama tafueni. Sasa hali ziko kama hizo, ni itikadi ambayo watu wanakuwa wako nayo. Sasa na yule ambaye aliandikwa no entry ni itikadi, kaandikiwa no entry, hamna ruhusa kupita, ni itikadi. Akaitakidi vile, akaona kwamba huyu kanaandikia dua nzito, kumbe hakuna dua nzito moja. Allahu musta'an. Kwa hiyo dhikri ni jambo ambalo kwa kubwa sana. Naam. Al-ityanu bidu'a al-istiftahi sirran, kuleta dua ya kufungulia swala inakuwa ni kwa siri, baada takbiratil ihram, baada ya kufungulia swala, baada ya takbira ya kufungulia swala ambayo takbira ihram, sio ya kufungia, ya kufungulia swala. Wa kabla alqiraati, na kabla ya kusoma, min sunani sala, ni katika sunna za swala, yani dua ya kuomba kwa siri, au kufungulia swala kwa siri ni katika sunna za swala. Wa mustahabatiha, na katika mambo ambayo yenye kupendezesha. Sasa ikiwa mtu labda amesahau kuisoma dua hiyo ya kufungulia swala, atafanyaje? Hatofanya kitu, na swala yake itakuwa ni sahihi, umefahamu? Lakini kuna fadhila atakuwa amezikosa, kuna thawabu ambazo atakuwa amezikosa. Swala yake itatofautiana na yule ambaye alikuwa yeye amesoma ile dua kufungulia swala. Waqad thabata an nabii, na kwa hakika pamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bisiyaghin mutaaddidatin, kwa sigha na kwa aina tofauti tofauti nyingi. Unafahamu? Kwa aina tofauti tofauti. Ndio maana nikasema zimekuja aina nyingi, inategemea unasoma wewe kweli imethibiti, ni katika zile zilizokuwa zimethibiti, lakini dua za kufungulia swala zimekuja za aina nyingi. Yati almusalli, ataleta mwenye kuswali anasema biahdiha fi salatiha, kwa moja yake katika swala yake, wala yajmau bainaha fi salatin wahida, wala hatakusanya katika swala yake moja. Adhani dakika ngapi? Unakaa tayari tena swala ya adhani. Sababu nakumbuka dakika 36. Kwa hiyo tuadhini kabisa. Naam. Anasema wala yajmau bainaha fi salatin wahida, wala hatakusanya baina ya hizo dua za kufungulia sala zilizokuwa zimekuja kwa aina zake katika sala moja. Wa hadha alladhi dhakarahu Sheikh, na haya ambayo na hii ambayo Sheikh alikuwa ameitaja, ahduha ni mojawapo tu, wa huwa an Umar, nayo ni kutoka kwa Umar, wa Aisha na Aisha, wa Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wanzur Irwa al-Ghalil, angalia kitabu Irwa al-Ghalil nambari hadithi 340 na vile vile 341. Thumma inna Sheikh, kisha hakika Sheikh rahimahullahu ta'ala sharaha hadha ad-du'a, amesherehesha dua hii, wa fi jam'i baina tasbihi wa tahmid, na katika kukusanya baina tasbihi na tahmid, tanzihu Allah, kuna jambo la kumtakasa Allah azza wa jalla, an kulli ma la yaliqu bihi, kuna jambo la kumtakasa Allah kutoka na yote yale ambayo Allah alikuwa afungamana nayo anatakana mtakase nayo, na kwamba Allah ameepukana nayo mambo hayo. Wa ithbati kulli kamali yaliqu bihi, na kuthibitisha yote ambayo yalikuwa kamilifu ambayo yanaendana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tabaraka ala wazni tafaala, na tabaraka ipo katika wizani ya tafaala, min albaraka, inatokana na baraka. Wa kullu khairin, na kila khairi, wa baraka na baraka, inma yunalu, kwa hakika kila khairi na kila baraka kwa hakika hupatikana bidhikrihi subhanahu wa ta'ala, katika jambo la kumtaja yeye au kwa kufungamana na kushikamana na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ala tambueni, bidhikri llahi tatma'innu alqulub, kwa kumtaja Allah ndio nyoyo zinatulizana, kama ambavyo ilivyokuja katika sura Ar-Radi Aya nambari 28. Waqala, na akasema fadhkuruni adhkurkum, basi nitajeni mimi na mimi nitakutajeni, kama ilivyokuja katika suratu Baqara aya nambari 152. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake, walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule ambaye alikuwa hamtaji Mola wake, mathalu alhayy walmayyit, mfano wake ni sawa sawa na mtu alikuwa hai na mayit. Tumefahamu mfano? Mfano yule ambaye mwenye kumtaja Mola wake na yule ambaye alikuwa hamtaji Mola wake, mfano wake ni sawa sawa na mtu alikuwa hai na mayit. Hai ni yule ambaye mwenye kumtaja Allah, na mayit ni yule ambaye alikuwa hamtaji Mola wake. Tumefahamu? Kwa hiyo ni sawa sawa na mtu hata akionekana kwamba anakwenda huku na kule, lakini hamtaji Allah, huyu ni mayit. Hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi ametaja au amesimulia al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Musa, kutokana na hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kenda katika sahihi al-Bukhari nambari hadithi ni 6407. Wa yuhtamalu, na panatafsiriwa vile vile an yakuna al-muradu bil ismi al-asma'i, na inakusudiwa vile vile au inachukuliwa vile vile au inatafsiriwa vile vile kuwa makusudio bil ismi al-asma, kwa jina miongoni mwa majina ya Allah, fayakunu min qabili idafati al-mufradi ila maarifa, na inakuwa kwamba ni katika ujumla wa inakuwa katika upande wa kuegemeza mufradi katika maarifa, fayaumu, basi inakuwa inakusanya. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa kwamba mtazihesabu neema za Allah, la tuhsuha, hamtuweza kudhibiti. Ni'matun ni tamko moja, lakini kwamba ni tamko ambalo lilokuwa mufrad mudaf ila ma'rifa, mufrad mudaf ila ma'rifa ya ummu. Nimefahamu, hii ni kaida lughawia, ni msingi wa kilugha, yani mufradu almudafu ila alma'rifa ya ummu. Mfano bismillah, nimefahamu, sitasema sisi bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sio? Lakini ndio Kiswahili tunatafsiri, lakini pale maana yake wewe umetawassali kwa Allah kwa majina ya Allah yote yalikuwa mazuri, kwa sababu al-ismu ni mufradu al-mudafu ila al-ma'rifa. Kwa hiyo ya ummu inakusanya majina ya Allah yote, na majina ya Allah zaidi ya 99. Hadithi imekuja ile inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, Allah na majina 99 atakayehifadhi na akayadhibiti akafanya kazi, basi mtu huyo ataingia wapi? Ataingia peponi. Lakini wanasema ahlul ilmi kwamba hii hadithi imekuja kueleza kwamba Allah ana majina 99, lakini kwamba kuna lamia, kuna majina mengine yametajwa sehemu nyingine, kama mfano ile hadithi inayosema kwamba al-asharatu mubashirina bil janna, watu 10 ambao walikuwa wamebashiriwa pepo, ikawataja wale watu 10 wote kwa pamoja, lakini haina maana kwamba ni watu 10 tu waliobashiriwa pepo, la, kuna mwingine hadithi imekuja hadithi ikamhusisha mtu ambaye hayumo katika wale watu 10, nimefahamu. Na mwingine ikaja kama ile hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba zake, akisha akawaambia wale masahaba, saizi atakuingilieni mtu wa peponi. Hadithi sahihi kabisa, nimefahamu. Akaingia mtu ambaye yani ala sio maarufu maarufu, mtu mnyonge mnyonge. Na siku ya pili ilipofika siku, yani wakati ule ule Mtume sasa akamwambia atakuingilieni mtu wa peponi hivi sasa, akaingia yule yule, na siku ya tatu hivyo hivyo, nimefahamu. Sasa sio katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Kadhalika kuna hadithi nyingine ambayo inamueleza Bilal ibn Rabah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesikia viatu vyake wapi? Peponi. Kwa maana ni bishara kwamba yeye ni katika watu wapi? Kwa peponi. Akamuuliza, kwa nini umetangulia peponi kabla ya kufika? Kaambia kitu gani ambacho kusababisha? Kaambia kwamba mimi kila ninapotia udhu ya Rasulullah, basi raka mbili za udhu siziachi. Nimefahamu. Kwa hiyo zile rakaa mbili za udhu ndio zilizomfikisha daraja hili. Rakaa mbili za udhu, kila unapotia udhu unasali rakaa mbili za udhu.
Naam. Kwa hiyo zimekuja hadithi moja moja. Kwa hiyo na hii hadithi inasema kwamba Allah ana majina 99. Haina maana kwamba labda Allah ana majina 99 tu. Yaani hii hadithi moja kuzungumzia kwamba Allah ana majina 99. Tumefahamu? Lakini lipo la 100, yapo majina mengine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ana majina mengi sana na sifa zake ni nyingi sana. Kwa hiyo hapo aliposema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa kwamba nyinyi mtazihesabu neema za Allah mtaweza kudhibiti. Wa ta'ala jadduka, umetukuka utukufu wako, huwa mithlu qawlihi ta'ala, yani tamko hilo mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale wale majini waliposema annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika umetukuka ule utukufu wa Mola wetu mlezi, mattakhadha sahibatan wala walada, wala Allah hajajifa wala mtoto. Allah hana mke wala hana mtoto. Majini wanakiri hivyo. Majini si mnawajua? Yani hawa viumbe ambao wanaitwa majini, yani wao wanakiri kwamba Allah yeye ametukuka, hana mtoto wala hana mke. Sasa vipi wewe mwanadamu useme kwamba kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu? Uzushi umetolea wapi? Shetani tayari kishapoteza, ndio maana akaja na fikra hizi. Lakini Allah yeye ametukuka, hana mke wala hana mtoto kabisa, wala hakuzaa wala hakuzaliwa, wala kuna yeyote ambaye alikuwa amefanana naye. Lakini Allah ataonekana siku ya Kiyama. Allah atafanya nini? Ataonekana siku ya Kiyama, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna alqamara laylata albadr la tudamuna fi ru'yatihi, kwamba nyinyi mtamuona Mola wenu kama vile ambavyo mnavyoona mwezi mdande. Sasa hii hadithi kama mnavyoona mwezi mdande ule mwezi 13, 14, 15, unakuwaje mbaya mwezi? Ni kali. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya tashbihi ya kuona, sio kwamba ya kile kinachoonekana. Simefahamu? Yaani kwamba vile mnavyoona vile mkaa hamna shaka siku zote kwamba mwezi 13, 14, mtu akitoka nje akisema mbona mwezi siuoni, huyo mtu atahesabika nani? Hana akili au ana matatizo au kwamba macho yake yana ugonjwa kiasi ambacho kwamba sisi tunatoka sindano tumeona chini kwamba ya mwezi ulivyokuwa kale, kisha unasema mwezi uone. Itakuwa kweli mzima huyo? Sio mzima. Sasa ndio akasema la tudhamuna fi ru'yati, hamtozongana katika kumuona kwake Allah. Hamtofanya nini? Hamtozongana. Mimi mbona sijamuona, yuko wapi, yuko wapi? Mtamuona. Simefahamu? Lakini sasa usije ukafahamisha itakuwaje siku hiyo? Yaani sio itakuwaje? Wewe jitahidi ufanye ibada, ujikurubishe kwa Allah ili ukamuone Mola wako. Sasa mbona watu wengine wanasema kwamba Allah haonekani, hajafanya kitu chochote? Ndiyo, Allah hajafanya kitu chochote, lakini yeye ndo ambaye alikuwa ametokea pazia hapa duniani tusimuone, na yeye ndo ambaye atakayekuja kudondosha ile pazia siku ya Kiyama kwa waja wake wema. Allah tujalie tuwe miongoni mwa waja wema. Nafahamu? Ndio ambaye atakifanya nini? Atakiliondosha ile pazia. Musa alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Musa, yeye alitaka kumwona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, akamwambia lan tarani, hutoniona, walakin dhur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, angalia katika jabali pale, ikiwa kwamba jabali litatulizana vile vile lilivyo, basi mtaniona. Akapitisha nuru yake Allah, jabali lote ikavurugika, na Musa pale pale akapata nini? Akazimia. Falamma afaka qala subhanak, alipozindukana akasema umetakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatubia kwa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa katika safari yake Isra na Miraj, je, umemuona? Akaambia hapana, sijamuona. Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona Mola wake. Umefahamu? Hakumuona Mola wake. Hadithi nyingine zimekuja kwamba zungumza kwamba amemuona, lakini Aisha radhiallahu anha anasema kwamba hakumuona Mola wake, kwa sababu alimuuliza akamwambia hapana, kuweza kumuona Mola wangu. Lakini Alikutana na Mola wake akamsikia sauti kama vile Musa ambavyo alivyokuwa anazungumzishwa na Mola wake. Nimefahamu? Anasikia sauti ya Mola wake. Yaani Allah amemzungumzisha Nabiiullah Musa yeye mwenyewe, hajamtuma Jibril, kamzungumzisha, lakini hamuoni, anasikia sauti tu. Kwa hiyo na Mtume sasa alipokwenda Isra na Miraj akawa anaambiwa na Mola wake, lakini hakumuona. Kwa hiyo kuna ikhtilafu baina ahli ilm, wako ambao wanasema kamuona, wengine wanasema kumuona, lakini kauli sahihi hajamuona Mola wake, hajamuona Mola wake. Sifahamu? Na siku ya Kiyama ndio waja wema watafanya nini? Watamuona Mola wao, watamuona Mola wao katika neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Manake Allah watu wakishaingia peponi atawauliza, je, mmeridhika kilipo nilichowapa sawa? Kaambia ndiyo. Kwani hukuzifanya nyuso zetu kwa nyeupe na wala hukutuokoa sisi na moto? Tumetuokoa na moto ya Rabbi, ukatuingiza peponi na ukazifanya nyuso zetu kwa nyeupe, hazitoshi? Akaambia ana u'tikum akbara min dhalik, mimi nitakupeni kubwa zaidi kuliko hilo. Watu wa peponi watauliza, wa ayu shay'in a'zam min dhalika ya Rabb, na jambo gani ambalo kwa kubwa zaidi kuliko hilo? Ndio hapo fatuzalu hijab, yani kwamba lile, yani fayuzalu hijab, lile pazia litaondoshwa, watamuona Mola wao. Watu wa peponi lakini watamuona Mola wao, kwa maana Allah atawapa jambo liko kubwa zaidi. Kwa hiyo watu wa peponi wakishamuona Mola wao wataona hakuna jambo kubwa ambalo walopewa kuliko kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Zamani watoto danganywa, watu walikuwa wakidanganyana watoto, huyu Mola wetu imekuwa kama kijiti hivi. Sasa maneno ya kufuru haya, tumefahamu kwamba alianza kijiti akawakawa akawakawa. Haya ni maneno ya kufuru. Ukimsikia mtoto anasema maneno hayo utakalo mkataza. Lakini mimi nakumbuka haya maneno wakati tulipokuwa wadogo. Allah hafanani na kitu chochote na wala hana mfano wake. Na ukisoma hadithi kama hizi au ukisikia hadithi kama hizi usiseme itakuwaje, yani itakuwa mfanana na nuru fulani. La, atakuwa amefanana kama hivi. La, usifananishe, sababu Allah hafanani na yote, walam yakun lahu kufuwan ahad. Lakini yaamini hivyo ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, ndio itikadi ya nini? Ya Ahlusunna wal Jamaa. Sasa majini wao wanakiri sifa za Allah zote, vipi wewe binadamu unazipinga? Wa hadhihi kalimatu thalath, anasema Sheikh, na haya maneno matatu allati jaat fi hadha ad-du'a, ambayo yamekuja katika dua hii. Wa hiya subhanak, nayo ni utakatifu wako, wa tabaraka wa ta'ala, la tuqalu illa lillahi ta'ala, hayasemwi maneno hayo isipokuwa kwa Allah tu. Maneno hayo hayasemwi kwa kiumbe chake chochote, wala hayasemwi kwa yoyote isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuqalu lighairihi, wala pasemi kwa ambao mwingine subhanak wa tabarakta wa ta'alaita, wala subhanahu wa ta'ala, hapasemi hivyo, wala tabaraka wa ta'ala, hapasemi hivyo kwa kiumbe, bali hayo yanasemwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Binisbati liyawm naktafi bihadha alqadri, sikeni hapo, tukija inshallah tutakuja kuondokea qawluhu, qawli yake biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.